Tukiuangazia mzozo wa Urusi na Ukraine leo, shambulizi la anga la Urusi limeharibu kituo cha kamandi cha Ukraine katika mkoa wa Sumy, hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya huko Moscow imedai, huku ikitoa video za shambulio hilo. Shambulizi hilo lilifanyika mapema leo Jumanne asubuhi, jeshi la Urusi lilisema. Ndege ya kivita ya hali ya juu aina ya Su-34 ilituma na kuangusha mabomu ya kuteleza au glide bombs dhidi ya shabaha hiyo ambayo wizara ya Urusi ilibaini kuwa inaendeshwa na kikosi cha 47 cha mitambo ya kikosi cha wanajeshi wa ardhini wa Ukraine. Video za angani zinaonyesha mandhari ya jiji lenye giza na makutano ya barabara ambapo mlipuko mkubwa unalipuka kutoka kwa moja ya majengo ambayo yametiwa alama kama duka la kutengeneza magari kwenye ramani ya Google. Mlipuko wa pili ulifuata baadaye. Jeshi la Urusi lilidai kuwa eneo hilo lilitumiwa na kikosi cha 47 cha Mechanized Brigade kama kituo cha amri na bohari ya silaha ya Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine wakiwemo maafisa wa nyadhifa za juu za uongozi waliuawa katika shambulio hilo, ripoti hiyo ilisema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haikukadiria idadi ya waathiriwa wa Ukraine, lakini ripoti za vyombo vya habari vya mtandaoni vinavyoangazia masuala ya kijeshi ambazo hazijathibitishwa zinadai kuwa wanajeshi 90 waliuawa, wakiwemo 30 wenye nyadhifa za juu zaidi katika safu ya kamandi ya kikosi cha Ukraine. Mkoa wa Sumy unapakana na mkoa wa Kursk wa Urusi, ambapo Kiev kwa sasa inajaribu kuteka eneo hilo katika operesheni yake iliyozinduliwa wiki mbili zilizopita. Moja ya malengo ya uvamizi huo, kama ilivyoelezwa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ni kuanzisha eneo la buffer zone ili kuzuia mashambulizi ya Urusi kuvuka mpaka. Hata hivyo, Moscow inazingatia uvamizi huo kuwa ni wa kigaidi, ikidai kuwa Kiev imekuwa ikiwalenga raia kwa makusudi. Jeshi la Urusi lilikadiria hasara ya Ukraine katika uvamizi huo kuwa hadi wanajeshi 3,800 wa Ukraine wameuawa kufikia Jumatatu ya wiki hii. Pia uvamizi huo umeigharimu Kiev mamia ya vifaru na vipande vingine vya silaha nzito ambazo nyingine zilitolewa na wafadhili wa nchi za Magharibi, kulingana na jeshi la Urusi. Tutazidi kukupasha zaidi kila ambacho kinaendelea katika mzozo huu wa Urusi na Ukraine. Endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, usisahau kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali ambazo tunaziweka kwenye YouTube channel hii.